Watu wametoa nyimbo nyingi, zimetoka nyimbo nyingi, lakini tumetoa ngoma ambayo inalia kila kila kona ya mtaa. Kitu Kizito inalia kila bajaji, kila bodaboda, kila baa, kila saluni, kila kijiji, vijijini. Then nisiseme, sasa jamani ni kosa, wimbo umefunga mwaka. Nisiseme, I have to say, lakini mtu anatafsiri kama unajisifia au nini. Yeah.
Rayvanny, sawa. Rayvanny, Kitu Kizito inafanya vizuri sasa hivi mtaani, na sasa hivi tuna wachambuzi si kwenye mpira tu peke yake, hadi kwenye game na nini, kuna wachambuzi wa muziki na vitu kama hivyo. Nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa Rayvanny hakupaswa kufanya ngoma na Misso Misondo kwa sababu ya trending na vitu kama hivyo. Nijibu hili, ilikuwa hivyo, Rayvanny aliona Misso Misondo anaenda mjini, sasa ni wakati sahihi wa kuingiza kile ambacho yeye anacho, niweke kwenye track yangu iende.
Sasa Misso Misondo anaenda mjini. Kwa hiyo anaenda mjini, sio? Afu mimi nafanya nyimbo ili niende wapi sasa wakati mimi niko mjini tayari? Eh? Manake mimi niko mjini. Misso Misondo utamwona anaenda, umefanya naye nyimbo ili mimi niende wapi tena? Ngoja niseme hichi kitu kimoja. Mziki ni ideas na kitu gani una feel kufanya. Mimi napenda nifanye kitu ambacho watu wanakipenda, kwa sababu nafanya biashara ya mziki. Nikiona huyu fulani tunaweza tukafanya kitu kizuri, nafanya naye. Nikiona fulani naweza nikafanya naye kitu kizuri, nafanya naye. Nafikiri Misso Misondo nilimuona mwanzoni kabisa, niona huyu DJ wa tofauti, mara kasipanda juu ya speaker, hata kabla sianza kuona wanampost post kwenye mapage. Ndio maana unaona wakati watu wanaanza kumuona, wanamuona, mimi tayari tushashoot hadi video. Si unanielewa? Tushakutana studio, kaja hadi hapa Next Level tumerekodi, tukasafiri kwenda kwao kule, tumeshoot video kwao kule kule. Umeona? Kwa kitu kija kutoka, mtu akiona kitu kizuri anakwambia mzee wa upepo. Sio mzee wa upepo. Swala ni kwamba fanya kitu anachopenda watu, sio kitu unachokipenda wewe. Umeona? Na ndio maana wakati Chino ametoa nyimbo yake ya Gibela ilikuwa inapigwa, lakini nikasema hii kitu, kuna kitu nikiweka hii ngoma inakuwa kali. Alinitafuta Chino, alinitafuta S2Kizzy, bro tunaomba ufanye kitu. Nikaiangalia nikasema okay, let me do it. Nikafanya. Kila sehemu unaisikia ngoma inalia Gibela huko, Chino anamani, Chino anamani. Amekuja Misso Misondo. Tukifanya, tukishatoa video, tukitoa ngoma inakuwa sasa tayari you can go sehemu na ukaperform. Na nyimbo yako inalia kwenye ma platform, kwenye manini. Tumefanya, Mungu anashukuru, Mungu tunamshukuru Mungu kwamba ngoma inalia kila sehemu na dogo anapata shows, anafanya events na anapata riski. Maisha mengine yanaendelea. Wewe ukikaa tulia, fikiria. Mimi ndo msanii ambaye nina nyimbo pekee ambayo ina numbers kuliko wasanii wote kwenye nchi hii. Umeelewa sijui? Nenda Tetema itafute Spotify afu angalia saizi hiyo nakupa hiyo kazi. Angalia namba zake na namba za nyimbo zingine zote zinazoifuata nyuma. Inafika lini zile numbers? Si unanielewa? Afu angalia, fuatilia hits za Rayvanny alizozifanya. Unaelewa sijui? Ngoma yangu mimi ya kawaida, ambayo ni ya kawaida kabisa, ni hit, ingekuwa ya mtu mwingine ni hit kichefuchefu. Nachokwambia. Sasa kuna time ukifika you don't have uongee sana. We kaa, kashika peni na karatasi, afu anza kuandika ngoma za Chui chini ambazo unajua kabisa hizi zimehit. Ndio utajua kwamba huyu ni mtu ambaye unatakiwa ukae naye mbali. Mimi nikikaa kwenye stage hivi naweza nikaacha mic. Watu wakaimba nyimbo ya kwanza hadi ya mwisho. Nyimbo ya kwanza sijisifii. Najielezea. Unajua tofautisha kujisifia na kujielezea. Umenielewa sijui? Najielezea. Tunafanya kazi, nashukuru Mungu watu wana relate, watu wanapenda, wanafanya challenges, tunatoa kazi, watu wanasikiliza. Mashabiki wa Rayvanny toka siku ya kwanza wanasikiliza kazi zangu, wanasikiliza kazi ambazo nafanya na mimi na appreciate sana. Kwa hiyo kiukweli kabisa maneno mtu ataongea tu, umeenda na upepo, umeenda, lakini sisi tushafanya nyimbo nyingi na watu wanazipenda. Kikubwa tu tufanye kazi ambazo zifike mbali zaidi, ziwakilishe nchi zaidi, au sio bana? Tuendelee kufanya kazi na of course mimi na appreciate new generation, na appreciate wasanii ambao wanafanya vizuri pia. Wasanii wengi wanafanya vizuri pia, wanapokuwa wanapata nafasi kusifiwa, kazi zao zinasikilizwa, sio kitu kibaya, na we have to respect it na tuheshimu. Kwa wewe kana peni na karatasi, kakae chini, kaandike nyimbo zangu, Au fuatilia hit ambazo unasema wewe hii ngoma zimehit. Kaangalia namba zake, angalia vitu zake, angalia challenges zake. Nenda TikTok, kaangalia nyimbo zangu zote sound, watu wangapi wanatumia sound. Yaani nikitoa wimbo wangu mimi, watu wangapi wanaenda wanafanya videos TikTok, wangapi wanafanya challenges. Alafu ukishamaliza hapo utasema bana, huyu bwana tumua anaitwa Chui.
Rayvanny bwana, umekuwa ni mwanamuziki ambaye una tuzo kubwa, tuzo ambazo wasanii wakubwa Afrika wanastahili kuzipata. Mfano tuzo ile ya Diafa ni tuzo ambayo wasanii wengi wakubwa walishtuka kweli kweli na walishangaa imekuwaje Rayvanny ameshinda tuzo hii ya Diafa. Kitu gani ambacho kinachangia Rayvanny unashinda tuzo kubwa kama hizo? Labda wasanii wengine wanakwama wapi? Ama tuanzie hapa, kitu gani ambacho kinachangia Rayvanny unashinda tuzo kubwa kama hizo? Karibu.
Kiukweli kwanza mimi nashukuru kwamba mmeweza kufika leo na mmekuja hapa na tumeonana, au sio bana? Sikutegemea kuwaona, lakini tumeonana baada ya kutumaliza interview ndani, lakini pia mmekuja. Mimi siwezi kuwakataa nyinyi ndugu zangu, au sio bana? Kwenye kushinda tuzo, nafikiri watu wanaotoa tuzo wanafuatilia vigezo vingi. Namba, sehemu gani unasikilizwa, wapi na wapi una mashabiki. Kwa wakiona unastahili kupewa tuzo wanakupa. Na kweli inafariji sana kuona kwamba kazi yangu ninayofanya inaonekana. Ingawa ukiongea sana unakuwa unajisifia, wakati mimi najielezea. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba ni kazi kujituma na watu wanaziona kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu sitakuwa na maneno mengi ya kuongea zaidi. Nashukuru ndugu zangu kwa kuwa mmekuja. Nimefurahi sana mmefika. Nafikiri tungeweza kuishia hapo.
Moja kwa mashabiki zako labda.
Neno?
Swala la mwisho. Asilimia 99 ya mashabiki zako na mimi pia wana Harmonize walikuwa wana expect labda kuna track itatoka kabla ya mwaka kuisha. Kuna track ambayo labda mnaifanya kabla ya mwaka kuisha au tunaanza na mwaka mpya 2024?
Mimi nafikiri kuhusu mimi na Harmonize vitu vitakuja na tutaviongea, lakini anything can happen anytime. Yes.
Sawa.
Asante.
Hili la kumalizia kabisa, tunaachana kapumzike. Wewe unafanya nini pale ambapo mpenzi wako amekuonyesha mwanaume mwingine anamsumbua?
Ah, wewe ni mnafiki wewe. Unataka na mimi niweke story ni? Nimemuona bwana Simba kamweka mtu story. Mwanamke wangu mimi yuko tofauti kidogo. Anionyeshaji. Lakini mwenyewe nikisearch na nakuta watu. Mambo si nini, si nini. Nafikiri ndaondoka na idea hiyo ya Simba. Tutakutana Insta story na wajua wote wapumbavu. Na waweka story sio muda. Asante.
Shukrani sana Chui.
Asante sana. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. Viva ni boy.